Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Bwana, Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Bwana, E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike.
Somo la kitabu cha nabii Yeremia sura ya 33 aya ya 14 hadi aya ya 16. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza neno lile jema nililolinena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda. Katika siku zile na wakati ule nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu ya haki katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu utakaa salama, na jina lake atakaloliitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 13 na sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili. Ndugu zangu, Bwana na awaongoze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote. Iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu sisi ipasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda. Vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Neno la Bwana.
Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 21 aya 25 hadi 28 na aya ya 34 hadi ya 36. Siku ile kutakuwa ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla, kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati, mkiomba ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristo, masomo yetu matatu yana dhamira isemayo nyanyua kichwa chako, kwani ukombozi wako umekaribia. Kwa ufupi, Majilio ni ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kanisa limetenga kipindi hiki ili watoto wake wapate fursa ya kutafakari ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo katika maisha na mioyoni mwao. Kristo Bwana aliyezaliwa takribani zaidi ya miaka 2000 iliyopita anaendelea kuja na kuzaliwa kwetu tena na tena. Kipindi cha Majilio kimegawanyika katika sehemu mbili kubwa kama ifuatavyo. Kwanza, kuanzia leo Dominika ya kwanza ya Majilio hadi tarehe 16 Disemba tunapotafakari ujio wa pili au wa mwisho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati kipindi cha pili ni kuanzia tarehe 17 Disemba hadi tarehe 24 tunapotafakari ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani mazingira na namna alivyozaliwa. Tarehe 24 jioni ni mkesha wa kuzaliwa kwake, na tarehe 25 Disemba ndio kilele cha tukio la kuzaliwa Bwana. Mama Kanisa anapenda kutukumbushia na kutufundisha kwamba Yesu Kristo hakuja mara moja na kuishia, bali anaendelea kuja kwetu tena na tena kwa namna mbalimbali. Kwa mfano, anakuja na yupo kwetu katika nyakati zote za furaha na mahangaiko ya binadamu. Anakuja na yupo katika yote yanayotokea katika ulimwengu na katika kanisa lake. Anakuja na yupo katika wote wanaotangaza habari njema ya upendo na amani na mapatano katika ulimwengu wetu. Kumbe masomo yote yanayotangazwa katika kipindi hiki ni msaada mkubwa sana kwetu ili tuweze kumwelewa na kumpokea vema. Ila swali kubwa kwetu, je, tupo tayari kumpokea? Kwa mfano, tukiangalia masomo yetu ya leo, Nabii Yeremia anapoandikia Waisraeli ambao wamerudi kutoka utumwani Babeli, wanakuta makazi na majengo yao yote yamebomoka na kuteketea kabisa. Nchi yao imekuwa ukiwa na makao ya mbweha, yaani hakuna matumaini ya kuishi. Lakini wafanyeje? Walianza kuikarabati nchi yao, ila kasi ni ndogo sana. Hata hivyo, nabii anatangazia ujumbe wa matumaini kwa watu hawa waliovunjika mioyo. Pia sehemu ya kwanza ya Injili tunamuona Mtakatifu Luka anataja mazingira magumu yaliyojaa mitafaruku na fadhaa za kila aina, ishara katika jua, mwezi na nyota na nguvu za mbinguni zitatikisika. Hii ni ishara kwamba vile vyote ambavyo mwanadamu anaviona vya maana na anavionea fahari na kuvitegemea, yaani kwa mfano huenda vyeo, elimu na malimwengu kwa ujumla, vyaweza kusambaratika na kuteketea na kutokuwa msaada tena kwake. Hii ni kama wanavyosema wahenga wetu, siku ya kufa nyani miti yote msituni huteleza. Ndugu zangu, kwa kukiri uwezo wa Mungu tunaamini hakuna lisilowezekana kwake, kwani yeye hashindwi na chochote daima. Kwa kuzingatia masomo yetu ya leo tangu Agano la Kale, Nabii Yeremia anatabiri habari za matumaini kwamba licha ya hali mbaya na ngumu ambayo Waisraeli walikuta nyumbani baada ya kurudi utumwani, anaambia kwamba Mungu atamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu ya haki, yaani kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kumbe pale ambapo mwanadamu anakumbwa na giza nene, mbele yake mwangaza unaonekana. Ndugu zangu katika Kristo, mazingira ambayo Nabii Yeremia na mwinjili Luka aliyoandika ujumbe tunaosoma leo si tofauti sana na mazingira ambayo tunaanza Majilio ya mwaka huu. Kwa mfano, katika ulimwengu wa leo, nchini mwetu, katika familia zetu, tunashuhudia aina mbalimbali za manyanyaso, usumbufu na vilio vya huzuni na mkato wa tamaa. Mathalani vita vya Urusi na Ukraine na kadhalika vinaisumbua dunia ya kiuchumi. Hapa kwetu Tanzania tunaona na kushuhudia vifo vya watoto kuuawa na watu bila Watenda maovu hayo kukamatwa. Watu wanapotelewa na ndugu zao na wapatikani katika magereza yote, au kuwasikia wakifunguliwa mashtaka mahakamani kama walikuwa wahalifu. Tunashuhudia malezi duni ya watoto kwa sababu ya uzazi wa kutowajibika, yaani tabia, yaani baba na mama hawataki kuishi pamoja, na wengine wanaishi pamoja bila kufuata utaratibu wa kanisa, yaani kushuhudia ndoa zao mbele ya Mungu, mbele ya kanisa na jumuiya, yaani wanaishi pamoja bila sakramenti takatifu ya ndoa. Mataifa mengine ya Ulaya na Marekani tunashuhudia kasi ya ndoa za jinsia moja, na baadhi wanaasili mbwa au paka badala ya watoto. Katika yote haya, Yesu aliyetoa mwili na akakaa kwetu anaendelea kutupa neno la faraja leo, yaani tusikate tamaa, badala yake tuwe macho na kukesha. Kukesha sio swala la kupiga makelele kanisani au kutembea huko na huko tukitafuta suluhu za kupita, tukikimbilia wahubiri wa kisanii au manabii wa uongo wanaosema matukio hayo ndio mwisho wa dunia na hivyo watu kukata tamaa. Lakini swali, tukesheje? Mtakatifu Paulo katika somo la pili leo anatupa mwongozo na namna njema sana ya kukesha, kwamba kusali na kuomba Mungu atuongoze katika upendo sisi kwa sisi, kwani upendo wa kweli haulipizi kisasi, hautafuti faida yake binafsi, hauhesabu maovu, huvumilia yote, na wala upendo haupungui neno. Rejea waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 13. Tena namna ya pili ya kukesha ni bidii ya kuishi imani yetu kuendana na kumpendeza Mungu kama tulivyoipokea kwa mitume, tukizingatia tuliyokiri katika ubatizo wetu. Ndugu zangu katika Kristo, Mtakatifu Paulo anatutaka tuyazingatie yale tuliyoyasoma na kuyasali katika. Ndugu zangu katika Kristo, Mtakatifu Paulo anatutaka tuyazingatie yale tunayoyasoma na kuyasali katika miutasari miwili ya imani yetu, yaani kanuni ya imani ya mitume tunayosali katika sala za asubuhi na rozari takatifu, na kanuni ya imani ya Nisea tunayosali katika misa za Dominika na za sherehe. Kwa ufupi, mutasari hii hutuwezesha kumwitikia Mungu na kudumu katika umoja na Mungu katika Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Basi leo tunaalikwa tusali kwa bidii zaidi na kuomba neema ya kumtumainia sana Mungu na kuomba ujasiri wa kufanya mabadiliko ya kutoka hali mbaya kimahusiano na Mungu kwenda hali nzuri ya kumpendeza Mungu na jirani, kwa kuanzia rohoni mwetu, familiani mwetu na jumuiani tunamoishi, na hiyo kuifanya dunia yetu iwe mahali pazuri kwa kila mmoja wetu. Pia tusichoke kusali ili ajapo kwetu kwa namna yoyote, kama tulivyoainisha hapo juu, tuweze kumtambua na kumpokea. Mwisho, tuendelee kuombeana maandalizi mazuri ya kusherehekea Noeli ya mwaka huu 2024. Tumsifu Yesu Kristo.